Kubwa mno. Kama usipoutumia uhuru niliopewa na Yanga kufanya kazi, nitaharibu. Wamenipa uhuru mkubwa sana, wamenipa heshima kubwa sana. Labda hiyo ndo tofauti na uhuru. Sasa hivi mimi kukaa nyumbani kwangu nikasema na nikampigia tu CEO, kuna jambo moja mbili tatu, nadhani tufanye hiki, na nataka kuongea na waandishi sasa hivi. Hakuna mkwamo, hakuna chochote. Na deal ya biashara movie, nampigia simu labda kiongozi wa Yanga CEO anaongea na wenzie, au naongea na GSM ambao kwao kwa sehemu kubwa ndio walionileta Yanga, bwana na deal hivi. Tena kwa mfano kama hili la leo, Ghalib alikuwa anaona kama mnavyoona nyinyi, Jumanne nina jambo langu, aniulize muhusu yeye. Kama sitangazi duka, nikitangaza duka mgogoro. Kama sitangazi sijui godoro, kama sitangazi bidhaa ambayo yeye anaifanya ni mgogoro. Au nyinyi leo msikie naenda kwenye kampuni nyingine ya tax mitandaoni, ni mgogoro wa kibiashara. Wao wanachoangalia maslahi yao Yanga, wanachoangalia haugusi biashara zao. Basi kwa nawashukuru, na kusema kweli hayo ya club nyingine niendelee kuwashukuru pale tulipofanya mema, basi tushukuriane, na pale tulipokoseana tusameheane, na pale ambapo mimi labda nilikosea, mimi mtu wa kusonga mbele always. Kama nilikosewa nishasonga mbele, naendelea maisha yangu Yanga. Haya mengine yanabaki utani tu, kutaniana mitandaoni. Sina tatizo lolote na uongozi wao wala klabu yao, na ningewatakia kila la heri katika mambo yao, na mimi waniache nifanye kazi zangu. Wakitaka sasa kila wakati kuingiliana hadi afanye nini, it's not, yani haiwahusu sasa hivi. Mimi siwaacha tubaki tukutaniana kwa sababu ya jadi ya hizi clubs, lakini mimi sina tatizo na wao, na kama kuna jambo lolote basi inawezekana wao walikosea au mimi nimekosea, tuyaache, tuendeleze mpira wetu, tuendeleze Utanzania wetu na tuendeleze taifa hili kwa ujumla.
Nina maswali mawili, moja kwako, moja kwa Haji. Kwako ni kwamba ukisema kuna bonus mtu akishajisajili anaipataje? In cash anaipata kupitia kupunguziwa gharama kuja barua.
Huyu ana taxi ndio maana anauliza hivyo.
Ni kweli.
Na sasa Haji, ndoa ime ishajipa yani una yani baraka, yani sehemu hii unaweza kucount kama sehemu ya baraka za ndoa.
Anza kujibu.
Jamani, nashukuru sana kwa swali lako zuri sana. Hiyo bonus unaipata katika mfumo wetu wa Moving. Ukijisajili tu moja kwa moja utaona pale unaingiziwa bonus ya shilingi 5,000, ambayo shilingi 5,000 unaweza kufanya safari na Moving. Yeah, kwa unaweza kufanya safari na Moving, inakuwepo pale bonus. Na pia kitu kingine ambacho tunacho pia tuna punguzo la 50% kila unapofanya safari na Moving kwa sasa hivi. Kwa hiyo unapo download hata sasa hivi hapo ka download application ya Moving ya abiria, utaona moja kwa moja unaingiziwa hiyo katika akaunti yako ya Moving.
Swala la ndoa jamani, ngojeni nikwambieni. Najua wengi mlikuwa mnadhani nakuja hapa kuzungumzia ndoa yangu, eh? Si ndio? Jamani, ndoa kama ilivyokuwa tumejibu kwenye mkataba ni makubaliano ya watu wawili. Kwa anayeoa na anayeolewa, na kwa mujibu wa taratibu za kidini, kwa maana familia nayo na nini. Sio kitu rahisi kuwa wake wawili wala kuwa na wake wawili, lakini wakati fulani inabidi, na najua wengi wanadhani kwamba tunapooa wake wengi labda tunawachukia au tunamchukia mke wa kwanza. Hapana, ni matakwa ya kibiolojia, lakini na ruksa ya dini yetu, na hiyo ni advantage kwa wanaume wa Kiislamu. Nampenda mke wangu wa kwanza kama ninavyompenda mke wangu wa pili. Sheria imeniruhusu, na kwa sasa ikitokea nafasi nyingine kwa mujibu wa dini yangu, na kama nitakuwa na uwezo wa kuwahudumia kibiolojia na kifedha, nitaongeza mke mwingine insha Allah, kwa sababu dini inaniruhusu.
Inshallah.
Kwenye Uislamu umesema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, Mwenyezi Mungu amesema oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Ameanza mathna, yani wake wawili, au wathulatha, au wake watatu, au warubaa, au wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lakini kama hamuwezi kufanya uadilifu, Mwenyezi Mungu anasema oweni mke mmoja. Mimi kwa nature yangu ni mwadilifu bila shaka yote, naweza kuamudu wake wawili, watatu, wanne, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniruzuku kwa kiasi alichonijalia, amenipa nguvu za kibiolojia kadri alivyonijalia. No doubt kwamba nikipata mwingine na nikaridhika bila kujali mitandaoni watasema nini, nitaongeza mke mwingine vile Mungu atakavyojalia, na nitaoa Mtanzania kama nilivyooa Watanzania wenzenu. Asanteni sana.
Wa kwanza hana shida.
Shida kwanza, hakuna mwanamke ambaye eti anaridhika kuolewa mke mwingine, hayupo huyo.
Kwanza hana shida.
Huyo lazima yani ni level ya maswahaba wa Mtume, na hata maswahaba wa Mtume walikuwa na wivu.
Pepo moja kwa moja.
Kama mume wako alikuwa anampenda lazima usiridhike, lakini swala kwamba anayo shida hana ni baina yangu mimi na mke wangu. Sidhani kama inafaa kuwa story kubwa sana swala la mke wangu, kwa sababu mimi nampenda mke wangu na mimi naoa wanawake wazuri.
No doubt.
Kwa hiyo sio kwamba naoa tu, unajua unaweza ukaoa tu, sababu huku vile tumeambiwa katika sifa za kuoa lazima mojawapo awe mzuri, yani mzuri vile unavyoridhika naye wewe. Na mimi naoa wanawake wazuri vile ninavyoridhika nao mimi, tena wazuri kweli kweli katika nafsi yangu, na nitaoa mwanamke mwingine ikibidi mzuri kweli kweli kwa sababu ya nafsi yangu. Ndio utamaduni, yes.
Moving da tu au na
Haji nyongeza.
Naam.
Okay.
Bugatti, kwanza nikupe hongera hapo kwa kusema
Utaondoa ladha ya moving, lakini habari ya mke nadhani turudi au la mwisho.
kuwaheshimisha waandishi wa habari. Wakupiga makofi kwanza. Swali langu liko hivi kwanza kwenye swala la brand. Kwa labda wachezaji na washauri nini wachezaji, mfano labda wa Young Africans ambao wana mashabiki wengi lakini hatuoni kupata uambasada wa makampuni kama ilivyo kwa wachezaji wengi labda kule Europe. Unawashauri nini, wanakosea wapi?
Bahati mbaya ilitokea, ndio tulikuwa bahati mbaya nikahama kuja huko.